Hello, karibu tena kwenye session nyingine ya masoko ya fedha kwa Kiswahili, na kwenye session ya leo tutakwenda kuangalia ni namna gani ama ni njia gani ambazo mtu anaweza akajiunga na jukwaa la Cardano pamoja na Intersect kwa njia ambayo haihusishi njia za kitaalamu sana. Nikisema njia za kitaalamu maanake ni kwamba sio lazima uwe developer au umebobea kwenye masuala ya kompyuta ili uweze kuwa sehemu ya jukwaa la Intersect ama Cardano kwa ujumla. Kuko na njia tano za kujiunga katika jukwaa hili na tutakwenda kuziangalia kama ifuatavyo. Kuna vikundi mbalimbali ambavyo vinahusisha majukumu mbalimbali ambayo sio ya kitaalamu sana hasa kwenye upande wa kompyuta. Kikundi cha kwanza ni kikundi cha marketing. Kwenye kikundi hichi sana sana utahitaji kuuza manufaa ama huduma mbalimbali ambazo zinapatikana kwenye jumuiya ama kwenye jukwaa la Cardano. Inaweza ikawa ni katika labda kwa mfano application za wallet, ama inaweza ikawa ni platform za kubadilishana mawazo, ama inaweza ikawa ni platform ambazo zinatumika kuuza na kununulia sarafu za kidigitali ambazo zipo kwenye blockchain ya Cardano. Kikundi cha pili ni decentralized education. Kwenye kikundi hichi majukumu yake ni kwamba utatoa elimu ya masuala ya blockchain kwa ujumla na hasa zaidi katika Cardano, katika namna ambavyo utaweza kusaidia watumiaji wa sasa na hata watumiaji wa siku zijazo waweze kujua namna gani ambavyo wanaweza wakashiriki katika blockchain na jumuiya ya Cardano kwa pamoja. Kikundi cha tatu ni governance support. Governance support, kikubwa kinachofanyika hapa ni kwamba tunafahamu kwamba tayari kuna katiba ya Cardano ambayo inaundwa na kunahitajika watu mbalimbali ambao wanaweza wakachangia maoni yao na mawazo yao katika kutengeneza mfumo wa uongozi wa Cardano. Kwa hiyo unaweza ukashiriki katika kutoa mwongozo ama habari ambazo zinazoendelea katika masuala ya kupiga kura labda kwa mfano, ama watu kushirikisha mawazo yao katika kuunda labda katiba au kutoa maoni au katika kutengeneza dhana mbalimbali ambazo zinaweza zikawasaidia watu katika kushiriki kwenye mfumo wa uongozi wa Cardano. Kikundi cha nne ambacho unaweza ukajiunga nacho ni community support. Community support hichi ni kikundi ambacho kinahusisha majukumu yake yanahusiana na kufanya warsha mbalimbali ama kuendesha semina mbalimbali ambazo zitakuwa zinaisaidia jamii pale zinapokuwa zina maswali labda ya awali ya kuhusiana na mambo ya msingi. Kwa mfano labda naweza nikaanzia wapi, naweza nikafanyaje, au nikihitaji nini naweza nikakipata wapi. Au unaweza pia ukawa unaendesha semina ambazo zinahabarisha watu kwamba nini kinaendelea katika jumuiya ya Cardano. Hichi nacho pia ni cha muhimu kwa sababu kinasaidia kuweza kukuza mfumo wa ekolojia ya Cardano. Kikundi cha tano na cha mwisho ni unaweza ukawa mwakilishi. Kuwa mwakilishi manake ni kwamba utakuwa unawakilisha mawazo ya watu mbalimbali ambao watakaokuwa wamekuteua au wamekuchagua wewe kuwa mwakilishi wao katika sekta mbalimbali, ikiwemo ni kama kupiga kura ama kupitisha bajeti na masuala mengine ambayo yanaendelea kwenye mfumo wa uongozi wa Cardano. Kwa hiyo hizo ndo namna tano ambazo mtu anaweza akashiriki katika mfumo wa ekolojia ya Cardano. Namna hizi hazilazimu mtu kuwa amebobea sana katika masuala ya kompyuta ama coding. Zaidi unaweza ukatembelea tovuti ya imago.io ili kuweza kupata habari hii kwa kina. Nikushukuru kwa muda wako, tukutane tena kwenye session inayofuata.